Kwamba ALIKIBA na aliyekuwa mke wake Amina wameachana kwa mujibu wa taarifa ambazo zilitoka mwaka jana. Unakumbuka zile stories za kwamba amekwenda kudai talaka, lakini pia zikaja taarifa zingine kwamba amemtaka ALIKIBA kutoa child support ambayo almost ilikuwa kama milioni 4 hivi kwa kila mwezi. So kutokana na hizi taarifa mpaka sasa inatambulika hivyo kwamba wawili hawa wameachana, au sio? Sasa ukitembelea kwenye peji ya Amina, yeye sio mtu wa kuposti mara nyingi sana. Ni nadra sana kumuona pengine akiweka picha zake mwenyewe, na hata kama atashare basi ni mara chache, inaweza kupita muda mrefu sana usione posti yoyote mpya kwenye peji yake ya Instagram. So ukienda kwenye peji yake sasa hivi kuna hii picha ya mwisho ambayo aliiweka ikiwa inamuonyesha kama anapata coffee hivi, alafu hapa kuna laptop pembeni na kama ka handbag fulani hivi kadogo hapa. Inaonekana pengine alikuwa katika mambo yake ya kibiashara, lakini pia akaamua kupata coffee kidogo hapo, na hakuandika chochote kile kwenye caption. Zaidi tu aliitag hii page ambayo nadhani ndio hawa waliompa hiyo service. Sasa hii ni picha ambayo imefanya mashabiki wengi wa ALIKIBA waje hapa wakimwandikia vitu tofauti tofauti kwamba bwana shemeji mrudie ALIKIBA, tukombe msamaha na vitu vingine. Asilimia kubwa comments nyingi ambazo zimewekwa hapa, kuna jamaa mmoja kaandika ujumbe mrefu sana, na inaonekana yeye ni wale mashabiki ambao wanaumia sana kuona kwamba ALIKIBA leo hii na Amina hawako pamoja. Anaitwa Sudi Drama, ameandika, imani yangu yaniaminisha kuwa ipo siku inshallah Kiba atarudi kwako na wewe utarudi kwa Kiba. Sijawahi patapo kuona msanii akawa na mwanamke asiyekuwa na skendo kama wewe. Unajua Mola anapokushushia neema, wewe huwezi kuiona neema hiyo wakati unapokuwa nayo, ila wacha ikiondoka ndo utajua utukufu wa Mola aliyokuwa amekupa hapo awali. Sijui kama Kiba atakuja pata mke bora kama wewe, mke mpole, mke sura yake tu inakujuza kuwa huyu ni mke wa kuitwa mke, sio mke limradi mke. Wewe ni mke kabisa, na kuombea swala njema Amina, na Allah awaangazieni nuru baina yenu. Mie pia ni shabiki wa Kiba wa mtaani huku. Sidhani kama kuna mwanakiba asiyekupenda ise, na sidhani kama kuna mwanakiba ambaye hakuchukia na kuhuzunika. Team Kiba tumekumiss madam wa nchi yetu. Umeona jamaa alivyoandika comment, kajimaliza kabisa, comment ndefu sana, ina replies 10 na asilimia kubwa mashabiki wengi hapa wote wanamuunga mkono. Huyo ameandika au tumroge aje chap, anaitwa Isa Mapenzi. Mwingine ameandika huu haraka anaitwa Musa. Jamaa akaja kumjibu, chali yangu nuru haiji mara mbili, huyu mwanamke alikuwa ni nuru kwa King Kiba. Mwingine ameandika sema kuroga nako dhambi, tatizo tu isingekuwa hivyo, mbona chap tu. Esther ameandika huu waraka wa amani akiusoma inshallah atarudi. Jamaa akamwambia nchi bila uwepo wa huyu mwanamke hainogi kiukweli, na queen pekee ni Amina wa Kenya, Mama Kian. Basi huku hakuna anayefaa kuwa queen, kuna wambea tu. Wengine wamekuja hapo, huyo ameandika tuna miss kukuona ukiwa na mfalme King Kiba. Mwingine ameandika shemeji la taifa. Mwingine ameandika mrudie basi King jamani, au tupige magoti mpaka Kenya utusamehe. Mwingine ameandika ALIKIBA amekumiss. Mwingine ameandika natamani kuona wewe na Kiba mkiwa pamoja, mnapendezana sana jamani. Mwingine ameandika shemlake mke wa King Kiba. Mwingine ameandika hivi tukiandamana tukamwombea King msamaha itatushinda? Anauliza hapa, anauliza mashabiki wenzake. So asilimia kubwa ya comments ambazo zinawekwa hapa, wengi wanakuja kuongea masuala haya ya kwake na ALIKIBA, wakitamani pengine kuona wawili hawa wanarudi kuwa pamoja tena kama ilivyokuwa zamani. Unafahamu wamebarikiwa kupata watoto wawili. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kabla ya kuachana. Sasa hivi ni wazazi tu ambao wanalea watoto wao pamoja, co-parenting, au sio? Wanafikiri pengine itakuja kutokea siku Amina na ALIKIBA watarejea kuwa pamoja kama ilivyokuwa zamani, na pengine akiweka picha zake mwenyewe, na hata kama atashare basi ni mara chache, inaweza kupita muda mrefu sana usione post yoyote mpya kwenye peji yake ya Instagram. So ukienda kwenye peji yake sasa hivi kuna hii picha ya mwisho ambayo aliiweka ikiwa inamuonyesha kama anapata coffee hivi, alafu hapa kuna laptop pembeni na kama ka handbag fulani hivi kadogo hapa. Inaonekana pengine alikuwa katika mambo yake ya kibiashara, lakini pia akaamua kupata coffee kidogo hapo, na hakuandika chochote kile kwenye caption. Zaidi tu aliitag hii page ambayo nadhani ndio hawa waliompa hiyo service. Sasa hii ni picha ambayo imefanya mashabiki wengi wa ALIKIBA waje hapa wakimwandikia vitu tofauti tofauti kwamba bwana shemeji mrudie ALIKIBA, tukombe msamaha na vitu vingine. Asilimia kubwa comments nyingi ambazo zimewekwa hapa, kuna jamaa mmoja kaandika ujumbe mrefu sana, Na inaonekana yeye ni wale mashabiki ambao wanaumia sana kuona kwamba Alikiba leo hii na Amina hawako pamoja. Anaitwa Sudi Drama ameandika, imani yangu yaniaminisha kuwa ipo siku inshallah Kiba atarudi kwako na wewe utarudi kwa Kiba. Sijawahi patapo kuona msanii akawa na mwanamke asiyekuwa na skendo kama wewe. Unajua Mola anapokushushia neema, wewe huwezi kuiona neema hiyo wakati unapokuwa nayo, ila wacha ikiondoka ndo utajua utukufu wa Mola aliyokuwa amekupa hapo awali. Sijui kama Kiba atakuja pata mke bora kama wewe, mke mpole, mke sura yake tu inakujuza kuwa huyu ni mke wa kuitwa mke, sio mke limradi mke. Wewe ni mke kabisa, na kuombea swala njema, amina, na Allah awaangazieni nuru baina yenu. Mie pia ni shabiki wa Kiba wa mtaani huku. Sidhani kama kuna mwanakiba asiyekupenda ise, na sidhani kama kuna mwanakiba ambaye hakuchukia na kuhuzunika. Team Kiba tumekumiss madam wa nchi yetu. Umeona jamaa alivyoandika comment, kajimaliza kabisa, comment ndefu sana, ina replies 10 na asilimia kubwa mashabiki wengi hapa wote wanamuunga mkono. Huyo ameandika au tumroge aje chap, anaitwa Isa Mapenzi. Mwingine ameandika huu haraka anaitwa Musa. Jamaa akaja kumjibu, chali yangu nuru haiji mara mbili, huyu mwanamke alikuwa ni nuru kwa King Kiba. Mwingine ameandika sema kuroga nako dhambi, tatizo tu isingekuwa hivyo, mbona chap tu. Esther ameandika huu waraka wa amani akiusoma inshallah atarudi. Jamaa akamwambia nchi bila uwepo wa huyu mwanamke hainogi kiukweli, na queen pekee ni Amina wa Kenya, Mama Kian. Basi huku hakuna anayefaa kuwa queen, kuna wambea tu. Wengine wamekuja hapo, huyo ameandika tuna miss kukuona ukiwa na mfalme King Kiba. Mwingine ameandika shemeji la taifa. Mwingine ameandika mrudie basi King jamani, au tupige magoti mpaka Kenya utusamehe. Mwingine ameandika Ali Kiba amekumiss. Mwingine ameandika natamani kuona wewe na Kiba mkiwa pamoja, mnapendezana sana jamani. Mwingine ameandika shemlake mke wa King Kiba. Mwingine ameandika hivi tukiandamana tukamwombea King msamaha itatushinda? Anauliza hapa, anauliza mashabiki wenzake. So asilimia kubwa ya comments ambazo zinawekwa hapa, wengi wanakuja kuongea masuala haya ya kwake na Alikiba, wakitamani pengine kuona wawili hawa wanarudi kuwa pamoja tena kama ilivyokuwa zamani. Unafahamu wamebarikiwa kupata watoto wawili. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kabla ya kuachana. Sasa hivi ni wazazi tu ambao wanalea watoto wao pamoja, co-parenting, au sio? Unafikiri pengine itakuja kutokea siku Amina na Alikiba watarejea kuwa pamoja kama ilivyokuwa zamani? Au wewe una wish nini ama unafikiria nini?